Hospitali za umma na za kibinafsi zimepewa changamoto kuajiri wanawake zaidi wahandisi wa matibabu kama njia ya kuziba pengo katika taaluma inayotawaliwa na wanaume. Haya yanajiri huku utumiaji wa madaktari wa dawa maalum ukiwa bado mdogo katika hospitali za Kenya dhidi ya mamia wanaohitimu kila mwaka. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake katika uhandisi mwaka huu, WEBEC walitoa wito kwa wanawake kuungwa mkono kufuata kozi ya uhandisi. Muungano wa WEBEC ulitumia siku hiyo kwenye hafla hiyo ili kuonyesha ubunifu, mafanikio ya kitaaluma, safari za uongozi na fursa zinazoibuka ndani ya uhandisi wa matibabu na teknolojia ya huduma ya afya.
And to call the employers to be able to give opportunities to the women in biomedical engineering. We are promising and we're able to do a lot of work that men are also doing at the hospital or at other institution levels.
For the young women who are participating in this conference and also who are biomedical engineers, to look for people who will guide them in this path, seek for mentors, look for coaches, and seek any opportunity that whatever opportunity they are serving in, it's already a leadership opportunity.
I'm here with others to advocate for women working in biomedical engineering. And we are here also to appeal to government to have us more in the employment sector and to employ more ladies, because we are also intelligent, and not to see us as women, but to see us as competent engineers who can work and deliver and support the healthcare sector.
Wahasibu nchini pamoja na wataalamu wengine hivi karibuni watafanya miti